Naam, tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Leo ni siku ya Jumatatu. Karibu tena kwa mara nyingine tena. Tuendelee mpaka pale saa 4 kamili za asubuhi. Jina langu naitwa Paul James PJ, niko na swaiba wangu hapa Sam Sasali hadi saa 4 kama nilivyokuambia. Lakini mara nyingi siku ya Jumatatu napenda kuongelea politics au siasa. Na kama mnavyoelewa ni kwamba hivi sasa vyama viko katika ile wanasema bana Sam, kwenye riadha wanasemaje ile ukifanya ile wakati wa kuruhusu mbio unapiga goti alafu unanyanyuka alafu si on the go, si vitu gani unajua wenyewe. Sasa anyway, vyama mbalimbali ambavyo vinashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 viko katika michakato ya ndani kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kupata wagombea watakao pengine peperusha vizuri bendera za vyama vyao katika ngazi za udiwani, ubunge pia, lakini nafasi za uraisi na umakamu na vitu kama hivyo. Kwa Chama cha Mapinduzi ni kwamba mgombea urais amekwishajulikana, makamu wa rais amekwishajulikana, bado mchakato huko katika nafasi za ubunge na udiwani. Sasa tunaye leo hii ndugu yetu Musa Lugete ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini, ambapo tunaangazia naye hali ya kisiasa kwa sasa, wakati vyama mbalimbali vikiendelea na chaguzi zake za ndani za kuteua wagombea na vingine vikishamaliza teuzi hizo. Tunaangalia pia ushindani uliopo ndani ya hivi vyama sambamba na kutathmini chaguzi zilizopita ndani ya vyama vya siasa nchini kuelekea katika uchaguzi mkuu. Habari ya asubuhi Musa.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Uko vizuri eh?
Mungu ni mwema.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Hebu tuyazungumze haya ambayo kidogo nijaribu kuweka utangulizi kwa ufupi kwamba pengine tathmini yako ikoje kuelekea mwelekeo wa hali ya kisiasa nchini Tanzania kwa sasa, hasa kwa kuzingatia chaguzi za ndani za vyama zinazoendelea. Kama umefuatilia na imani basi utakuwa kuna kitu. Karibu.
Kwanza ni matumaini yetu kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa kwenye vyama mbalimbali vya siasa wakati wa uchukuaji fomu, wanasema kutia nia. Kuanzia CCM tumeshuhudia mageuzi makubwa, ongezeko la karibu 30% kuliko mwaka 2020. Watu watia nia wamekuwa wengi ubunge na udiwani. Tunakuja CUF, watia nia wamekuwa wengi. Chauma kwa mara ya kwanza, Chauma watia nia wamekuwa wengi kwenye nafasi mbalimbali za ubunge na udiwani. ADC na vyama vingine. Hii inaonyesha kwamba tayari mwitikio wa kisiasa ni mkubwa, na hasa vijana wanaona sasa ni muda mwafaka wenyewe kushika madaraka na kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, demokrasia inazidi kukua na kuchukua sura mpya hapa nchini kwetu. Hadi baadhi ya watu ndani ya Chama cha Mapinduzi wamechukua fomu mpaka watu wanashangaa, na fulani amechukua fomu. Hii inamaanisha kwamba siasa haina mwenyewe. Kila mtu ni kiongozi. Kama unaweza kuongoza familia yako, basi unaweza kuongoza mtaa, unaweza kuongoza kata, unaweza kuongoza jimbo. Cha msingi ni kujiamini na kuthubutu. Ingawa kuna baadhi ya watu kuchukua fomu hawataki, kazi yao kuwakatisha tamaa wale waliochukua fomu. Mimi hao watu mimi ndo nagombana nao kwenye magrupu na mtaani. Wewe ni msomi, una mawazo, una fikra na unajiona umetimia. Kwa nini huchukui fomu? Kwa nini unatumia muda mwingi kuwabagaza na kuwasema vibaya wale wanaothubutu? Kwa nini usichukue? Kwa sababu kuna vyama zaidi ya 18 ambavyo vinashiriki uchaguzi. Jitoze hata chama kimoja, walau uchukue fomu, uandike historia kwamba niliwahi kuwa mtiania wa jimbo labda la Ubungo mwaka 2025, bahati mbaya sikupata nafasi. Lakini kuchukua tu fomu inaonyesha kwamba uthubutu wako ni mkubwa na siku moja utakuwa.
Sawa. Musa, ukiangalia kama nilivyozungumza ni kwamba kumekuwa kuna mwitikio mkubwa sana, ni kwamba watu wengi wametia nia, wamechukua fomu na wengine wamerejesha, kuna wengine wakurejesha labda pengine kwa kupima upepo na kadhalika na kadhalika, lakini ina maana kwamba lango la demokrasia limezidi kupanuka. Lakini hofu yangu mimi ni moja, kwamba inawezekana kweli kwa kuna watiania wengi sana kama ambavyo tumeshuhudia, lakini baada ya mchakato nahisi kama kuna watu watanuna hivi. Ili unaliangaliaje?
Sasa kuna mambo mawili.
Maanake ukisema unanuna ina maana kwamba wewe demokrasia hujaikubali. Lakini kama umekubaliana na mchakato na kwamba haumo, wenzio wamepenya, basi mimi naamini kwamba unatakiwa kuendelea kuamini kwamba demokrasia kweli ipo.
Kuna mambo mawili. Kuna kupenda chama na kupenda madaraka. Ikiwa utachukua fomu ya ubunge Kinondoni, baadaye mchakato wa wilaya, mchakato wa mkoa mpaka halmashauri kuu, na ikiwa jina lako halitarudi, kama una mapenzi mema na chama fulani, Unapaswa kumuunga mkono yule aliyepitishwa na kumsaidia kwenye kampeni mpaka atakaposhinda. Lakini ikiwa wewe lengo lako ni madaraka, ndipo utakuja na hamu ya kununa, na wengine tunaweza tukashuhudia wakihama vyama. Yaani mfano tunakuja labda jimbo labda Kigoma mjini, bwana fulani bini fulani ametiania kupitia Chama cha Mapinduzi, kamati ya wilaya imeenda, kamati ya mkoa, neki wamerudisha jina hayumo, ukashangaa siku ya tatu yake ameibukia chama kingine. Hao ni watu ambao hawana mapenzi na Chama cha Mapinduzi au chama labda cha CUF. Yeye ni mtu ambaye lengo kubwa ni kutafuta madaraka, sio kupenda chama. Tunao wanasiasa wanaopenda vyama ambao hawawezi kuhama, na tunao wanasiasa wanaopenda madaraka ambao wanataka kutimiza malengo yao ya kuingia bungeni hata kwa chama chochote. Kwa mimi nawashauri watiania wa vyama mbalimbali, kuhama chama sio sababu ya msingi. Vumilia tu. Uko CCM, halmashauri kuu imeleta majina, haumo, tulia, muunge mkono yule aliyepitishwa na chama chako, na huo ndo uzalendo kwa chama chako. Lakini kuliko kuhama vyama utaonekana ni mtu ambaye asiyetabirika kwenye msimamo wa kisiasa na itikadi za chama.
Kigeugeu.
Naam, unaweza kusema hivyo.
Sawa.
Kwenye mifumo hii ya vyama kuna bureaucratic procedure, utaratibu wa uchaguzi, wa uteuzi. Kwa kadri unavyozidi kuwa complicated, unatengeneza room za rushwa. Tatoa tu mfano. ACT Wazalendo unaenda leo cha mgombea umemaliza. Yaani na unaweza kutangaza jimbo la wagombea kabla hujaenda kuchukua fomu. Bwana alikuja bwana nani wa Madereka hapa. Akasema mimi naenda kuchukua fomu kule Kivule.
Kivule.
Hey, kachukua ghafla hapo akachukua tu fomu ametangaza mimi Kivule. Na tunasikia bwana fresh. Tumeona yani kuna kwingine kuna urahisi. Lakini mwanangu hii ya hapa wilaya wakae kwanza. Iende mkoa. Mkoa wasema watu wako kimya. Mtaji wa wajumbe ni miruzi tu sasa hivi. Unaona unajua anakunuia mabaya. Sasa mtu ghafla tunaweza kusikia hapa, bwana wilaya amechinja. Mtu anagundua hapo anaongeze fungu kwa ajili ya mkoa, jina lirudi. Unadhani hii procedure ni inafaa, inachuja na itatupa watu genuine kwenye Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu naona kwingine labda flexibility inaweza kawasaidia labda kutoka na wanachama wachache. Unaona kutoka na idadi ya wanachama tu akija anasema alhamdulillah nashukuru. Huku kwingine hata useme jimbo lipo hamna watu. Huku jimbo unaona watu 28. Sasa huu utaratibu utatupa watu genuine.
Kwanza CCM ni chama kikongwe, alafu kina watu wengi. Na kila mtu anataka kupitia CCM kutokana na sababu za kihistoria, ukongwe wa chama na mambo mengine mengi. Sasa kwa kuwa CCM ni chama kikongwe na kina watu wengi, na ndio maana mchakato wake ni mgumu kuliko vyama vingine vyote vya siasa. Wilayani, unatoa jimbo moja, kuna jimbo moja wamechukua watu 25. Sasa unadhani watu 25 inakuwaje? Ni lazima waanzie wilaya, wachuje, mkoa wachuje, afu watume halmashauri kuu. Na halmashauri kuu inaweza ikapitisha jina ambalo wilaya na mkoa limekatwa. Na halmashauri kuu kuna vitu huwa wanazingatia. Moja, maslahi ya chama. Mbili, maslahi ya umma. Tatu, nani anafaa kutokana na wakati huo. Yaani bwana Sam sasa unaweza ukachukua fomu Ubungo kwenye kamati ya wilaya wakakutema, mkoa wakakutema, neki wakakurudisha na wakakurudisha. Kwa sababu Sam tunamhitaji kutokana na sababu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo hayo ni mambo yao ya ndani. Ndio maana sasa hivi Amos Makalla amekuwa kama yani Amos Makalla simu yake imekuwa busy, kila mtu anajaribu kumtafuta. Nadhani katika namba za simu zilizopo busy sasa hivi ni Amos Makalla. Kila mtu anataka kujua bwana ni vipi inakuwaje. Yaani Amos Makalla akiamua kuwa tapeli, mfano, tuchukue mfano, akiamua kuwa mtu wa mjini, anaweza akatapeli watu wengi sana.
Kabisa.
Yaani sasa hivi simu yake iko busy mpaka anazima, yani kila mtu anamtafuta. Bwana vipi ndugu yangu, nitatoboa, nitatoboa. Sasa anatakiwa awe mwaminifu sana. Yaani katika kipindi ambacho Amos Makalla inabidi kusali, ndio hichi kipindi awatie moyo.
Okay. Shetani kuja kugongea diodi.
Kwa hiyo nadhani vyama vingine watu wanakwenda kwa sababu mfano kuna vyama vingine havisimamishi wagombea kwenye maeneo mengine mengi. Kwa hiyo mtu kwa sababu hilo eneo ana nguvu anaamua kutumia chama fulani, anakwenda anani. Iliwahi kutokea kwa bwana Steven Wasira ambaye sasa ni makamu mwenyekiti wa CCM mwaka 95. Alipigwa chini na CCM akahamia upinzani.
NCCR Mageuzi.
Aliamua ni sera mageuzi, akachuana na Warioba. Aliyekuwa nani waziri mkuu, kuchuana na Warioba, ngoma ikawa ngumu. Wasira Akashindwa, kaenda mahakamani. Wakanini. Kwa hiyo sasa kila mtu anaangalia ni kwa namna gani atashika madaraka. Shida ni kwamba watu wanataka madaraka, hawapendi vyama. Ukikipenda chama utakivumilia, hata kama chama kisipokupa nafasi utakipigania mwanzo hadi mwisho. Lakini watu wapiga hesabu muda kwamba mimi 2025 lazima niende mjengoni. Kwa hiyo akikosa CCM atahamia CUF, akikosa CUF atahamia TLP. Kwa hiyo tumekuwa na kundi kubwa la watu wanaopenda vyama, wanaopenda madaraka badala ya vyama. Watu wanataka madaraka, aingie kwa njia yoyote, aende bungeni, aingie halmashauri, sio vyama. Wapenda vyama siku hizi ni wachache sana. Watu wanataka kuingia bungeni na anahesabu muda kwamba hii 25 ndo yangu, nikikosa hapa napitia hapa, nikikosa hapa napitia hapa. Na ndio maana mpaka sasa hizi kuna baadhi ya vyama vya siasa havijaanza mchakato wa kutafuta rais, kwa sababu vinajua kuna sehemu vinaweza vikapata mtu. Yaani wanasubiri dirisha la kuna mtu anaweza akatemwa sehemu fulani, wakamuona kama potential, wakamchukua, akawasaidia, akawa mtaji wa kisiasa. Tulishuhudia 2015 Lowassa alitemwa CCM pale Lumumba, jina lake lilikatwa, alikwenda Dodoma, baadaye akahamia Chadema akapata. Kwa hiyo tumekuwa tukishuhudia mambo kama hayo. Kwa ndio maana kuna baadhi ya vyama mpaka sasa hivi viko kimya. CUF bado wamechukua mtu mmoja wa fomu ya urais, mwanamama mmoja, lakini bado na wenyewe kuna watu wanasubiria sehemu, mtu akiteleza sehemu fulani anaweza akamtoa bana, njoo ujiunge kwetu hapa. Kwa hiyo limekuwa ni swala la kutafuta wagombea, kujaribu kujazilizia nafasi, lakini mchakato wa CCM ni mgumu. Nadhani wenye chama chao wataamua, je, wabadilishe mfumo au vipi? Lakini mambo kama hayo, kwa sababu watu ni wengi. Mfano wanasema zaidi ya watu 4,100 wameomba kwenye majimbo zaidi ya 250. Watu 4,000 ni wengi sana. Kwa hiyo inahitaji busara ya hali ya juu kwenye kuchuja. Inawezekana saa huko kule NEC taifa, katika watu waliochukua jimbo fulani watano ni ndugu zako. Sasa hapo inakuwaje? Lazima uone haya. Lakini all in all tunataka wagombea ambao watakuwa na maslahi kwa ajili ya taifa, watawatumikia wananchi, wataziishi kero za wananchi. Kwa sababu shida kubwa ya nchi yetu, tuna changamoto ya ajira. Tukatae tukubali, tatizo la ajira katika nchi yetu ni kubwa sana. Hawa Gen Z unaowaona, kama serikali haitashughulikia tatizo la ajira na kuwafanya kuwa busy, kuna siku tutalia na kusaga meno kama taifa. China ni nchi yenye vijana wengi duniani. Kuna viwanda, kuna biashara, kuna masomo ya ufundi na nini. Vijana wa China wamefanywa kuwa busy asubuhi, mchana, jioni. Kijana wa miaka 13, 14 baada ya kutoka shule anaenda kwenye workshops, kwenye kiwanda, anajifunza ujuzi, michezo. Kwa hiyo wako busy. Tusipowafanya vijana wetu kuwa busy, tukienda kuwashangaa na kuwafanya wanakuwa kijiweni muda wote, kuna siku tutalia na kusaga meno. Ni lazima serikali iangalie ni kwa namna gani itapunguza tatizo la ajira, aidha kwa kutumia mipango mikakati ya serikali, wawekezaji, au kuanzisha makampuni, tenda na shughuli mbalimbali za kijamii, ili kusudi vijana wawe bize. Wasipokuwa bize, kuna siku watajaribu kuchukua chao kwa mabavu.
Moja kati ya mambo ambayo yametokea hivi recently, umeongea pale nimekumbuka, ni kwamba watu wanatamani kuwa madaraka la sio kupenda chama. Kati ya wale wabunge 19 waliokuwa Chadema, jina lao baya la COVID ile, asilimia zaidi ya 90 wamejiunga na chama tawala. Wachache ndio wamebakia kule kule, wengine bado hawajisomi, wengine wameamua kuachana na siasa, lakini wengi wamejiunga Chama cha Mapinduzi na wamechukua fomu. Unaona nafasi yao, wana ushawishi wa kutosha ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye siasa. Na kama ulivyosema kwamba kuna wakati jina linarudi kwa sababu unasema kwa zama hizi hapa tunamhitaji mtu kama Esther Bulaya.
Kwa mfano.
Kwa mfano. Kwa zama hizi hapa tunamhitaji Esther Matiko. Unaona hapo? Kwa zama hizi hapa sijui Nusrat. Yaani kuna hizo. Unaona wakipenya katika siasa.
Tutegemee hekima na busara za halmashauri kuu ya taifa NEC. Lakini kwa kweli siwaoni wakipata nafuu. Inategemea na busara za halmashauri kuu ya taifa, kwa sababu wale wabunge walikuwa kwenye puzzle, walikuwa kwenye sintofahamu. Chadema hawasomeki, CCM hawasomeki. Lakini wale wabunge walikuwa na manufaa ya dola. Kwa sababu ikumbuke kwamba bunge la Tanzania kuna fedha huwa zinakuja za kutoka fedha za kuendesha demokrasia kutoka Umoja wa Ulaya. Sasa kipindi kile hali ilivyokuwa tete, ukatokea msuguano ili wale watu waingie bungeni kwa maslahi mapana ya dola. Dola ilikuwa inawahitaji. Kwa hiyo ukatokea mvutano, mara Mnyika anasema mimi siwajui, mara Mbowe anasema siwajui, mara nawajua. Kwa hiyo yakatokea mambo mengi sana, lakini kwa sasa hivi kwa sababu bunge linaenda kufungwa, kwa hiyo shughuli yao na dola itakuwa imefika ukomo. Ni hekima ya halmashauri kuu ya CCM aidha itawarudisha au isiwarudishe. Kwa hiyo hapo mimi siwezi kusema lolote katika hilo, mimi nimefunga.
Bado nafasi ipo hapo.
Lakini bado nafasi ipo. Aidha halmashauri kuu inaweza ikarudisha baadhi, lakini kusema kurudisha wote ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa sababu kuna mmoja nimemuona ametangaza nia Tabora mjini. Sasa pale ni pamoto vibaya sana. Kuna majimbo ni ya moto, yani wamechukua watu ambao huyu naye kachukua fomu, yani ni balaa. Kuna majimbo hapa itakuwa balaa. Tuombe Mungu tu, viongozi wa halmashauri kuu wa Chama cha Mapinduzi NEC waongozwe na hekima na busara, lakini hali ni tete. Kuna watiania mpaka saizi wana baridi, wanavaa makoti muda wote, wako kwenye baridi nzito, wanatetemeka, hawajui kitu gani.
Wanatetemeka.
Ndio maana anasema Amos Makalla saizi ndo anaza ndani. Ana kwa Amos Makalla akiamua kuwa
Kuna kitu kimoja najaribu kufikiria Rugete kwamba kuna ngazi zinakwenda kama alivyozungumza hapa katibu wa uenezi Amos Makalla jana. Kama mtu anakuwa pengine amechujwa, mimi sipendelei kusema kufyekwa wala kukata, amechujwa kwenye ngazi ya wilaya, sawa, alafu ngazi ya mkoa ikamrejesha, au amechujwa kwenye ngazi ya mkoa alafu kule kwenye kamati kuu wakasema huyu mtu tunamhitaji, karejeshwa. Unafikiri mapungufu yako wapi? Yaani au kuna kutokuaminiana, yaani kwamba kwenye mkoa kainguliwa au kwenye wilaya kainguliwa, wakati bado kuna platform za kupitia pale, kwamba kamati kuu pengine inaposema kwamba huyu alikatwa kwenye mchujo wa wilaya, lakini sisi tumemwona anatufaa. Unaona kuna mapungufu somewhere katika zoezi hili.
Sioni kama kuna mapungufu kwa sababu wilaya wanafanya assessment kwa mfumo wa wilaya. Je, huyu ushirikiano wetu sisi na wilaya yetu hii kwa kichama mchango wake ukoje? Kwa hiyo wanatathmini kwa level ya wilaya. Wanatoka hapo wanahamisha level ya mkoa. Level ya mkoa na wenyewe wanakaa. Wale wanaoingia kwenye level ya mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa ya level ya mkoa na wilaya, kuna level ya wilaya ni kamati kubwa zaidi. Wanasema wanatathmini kwa level ya mkoa, huyu bwana alifanya hili na hili kwenye mkoa na mchango huu na huu. Nao pia wanapeleka kule juu. Kule juu wenyewe wanatafsiri kwa ngazi ya taifa na kimataifa. Je, huyu tukimpeleka bungeni anaweza akabeba taswira ya nchi kitaifa na kimataifa? Inawezekana Bwana Sam, wewe ukawa ajenda zako au mchango wako wewe ni kwa ajili ya taifa, labda unasukuma ajenda za kitaifa, lakini ukija huku chini Kinondoni watu hawakuoni, kata za Kinondoni hawakuoni, ukienda Mwananyamala watu hawakuoni, Kinondoni B watu hawakuoni. Sasa huyu bwana mbona hatumjui? Lakini mkoani kuna mambo umefanya mkoani ambao wilayani hayajafika. Inawezekana kuna mambo umefanya kwa ajili ya taifa ambalo watu hawaelewi. Takupa mfano mwaka 2020 pale Kigoma mjini. Huyu mbunge aliyopo saizi Bwana Ngenda Kilumbi, huyu alikuwa anafanya kazi Lumumba pale, alikuwa ni kamati ya siasa ya taifa pale Lumumba pale. Kwa hiyo amepiga kazi zaidi ya miaka 10 pale Lumumba. Kwa hiyo walipoenda 2020 wamechukua kina Dr. Ahmad Sovu, kina Barwani Muhuza, wamechukua fomu zaidi ya watu 10 pale Kigoma mjini 2020. Wamechuja majina kwenda mkoa, kwenda taifa, wakarudisha majina matatu ikiwemo la Bwana Ngenda Kilumbi. Sasa Ngenda ni nani? Yaani ni mzaliwa wa Kigoma lakini amekulia Lumumba. Amekulia kapiga kazi za strategia za kichama, sijui kashiriki madarasa ya uongozi na itikadi CCM, sijui kaenda China kwenye mafunzo fulani ya kichama, kaenda Ethiopia, sijui kaenda kashiriki sijui South Africa.
Lumumba.
Watu wa CCM wale walioko kule wanajua kuna kozi zao na safiri, ushirikiano wa China na Urusi, sijui kaenda Korea Kaskazini. Wamemrudisha yule mtu sema, jamaa, mbona mmemrudisha yule ambaye hatumjui? Sasa baadaye ndo kashinda. Kwa hiyo unaweza ukamuona mtu watu wa chini ngazi ya wilaya hawamfahamu, hata ngazi ya mkoa hawamfahamu, lakini kule juu mchango wake watu wanauona na wanauthamini. Sasa ndo kila chama kina utaratibu wake, na huo ndo utaratibu wa CCM ambao wakati mwingine umekuwa ukiwashangaza watu wengi. Mpaka kuna baadhi ya wana CCM wanasema lazima CCM ifanye maboresho katika michakato ya kuteua wagombea. Watu wanaona kabisa it's unfair. Kuna mtu amewekeza kwenye jimbo, yani amewekeza mahusiano na wapiga kura vizuri ndani ya jimbo, lakini inawezekana kule halmashauri kuu watu hawanamuona
Kawaida tu.
kama kawaida au mkoa. Kwa hiyo sasa lazima kila sehemu kumekuwa kuna malalamiko kwamba hichi kinachofanyika ndani ya CCM, kuna baadhi ya watu ambao ni sahihi kabisa wamekuwa wakitemwa na wengine wengi. Tunaona kama kaa yule Furaha yule alikuwa na nguvu sana mpaka alimshinda Gwajima, alikuwa na nguvu sana, lakini jina lake halikurudi. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba kuna mambo tu Ndio hivyo sasa, kila sehemu, kila mfumo una maboresho na una mapungufu yake.
Utaratibu wake.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni watu watende haki, waangalie watu wenye nguvu ili kusudi chama kipate ushindi mkubwa, kwa sababu lengo la CCM ni kushinda uchaguzi na kila chama kinachoingia kwenye uchaguzi kinataka kushinda. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na ushindani sawa, lazima watafute wagombea wanaokubalika, kwa sababu la sivyo hali inaweza ikawa mbaya kwa chama, na chama kikipoteza majimbo mengi, hiyo ni hatari.
Lakini hapo hapo sasa, maana tusibezi sana kwenye CCM kwa sababu vyama viko vingi ambavyo vinashiriki. Of course mchakato wa CCM kidogo uko tofauti na vyama vingine. Ukiangalia kwa haraka haraka kwamba Chadema hawapo kwenye uchaguzi. Vyama gani ambavyo unavipa nafasi kwamba hivi hapa pengine vinaweza vikaleta kidogo mixed up, yani kutoka kitatuletea wabunge wengine bungeni ambao wataleta mchanganyiko badala ya kuwa na wabunge tu kwa asilimia pengine 99 wa Chama cha Mapinduzi. Vyama gani ambavyo unaviona pengine vimejipanga vizuri katika mchakato wa kuwapata wagombea wao?
Kwanza samahani kuhusu Chadema, lakini nitaka niseme kwenye ulimwengu wa diplomasia hakuna jambo lisilozungumzika. Yaani kwenye ulimwengu wa diplomasia hakuna jambo lisilozungumzika. Ni muhimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufungua mazungumzo na viongozi wa Chadema washiriki uchaguzi ili kuweka ushindani sawa, washiriki uchaguzi. Wasiposhiriki uchaguzi, baada ya uchaguzi tunaweza tukashuhudia lawama nyingi, kero, unaona wamejipitisha wenyewe, lakini serikali ifungue mazungumzo, yale yanawezekana yafanyike, Chadema washiriki uchaguzi. Kwa sasa hivi kuna vyama hivi tumeshuhudia ACT Wazalendo, tumeshuhudia Chauma ikipata nguvu, yani Chauma ni kama imepata energy, imekunywa energy, imepata nguvu. Kwa hiyo ACT kwanza wameunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Kwa hiyo kwa Zanzibar wanaweza wakafanya wana uzoefu na siasa Zanzibar, na huyu mgombea aliyompitisha Bwana Omo Othman Masoud Othman Sharifu, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, anaweza akawafanya wakapata kitu.
Wana uzoefu.
Kwa huku ACT inaweza ikatoa changamoto kwa baadhi ya majimbo, kwa sababu Zitto pia naye ana uzoefu na siasa za Tanzania. Si junior, huwezi kusema Zitto ni mtu mdogo, ni mtu ambaye ana uzoefu na ana mipango yake. Hiyo ni ACT. Lakini Chauma pia kuna baadhi ya maeneo wameweka nguvu na wana uhakika wa kupata wabunge. Kwa hiyo ninaona Chauma, ninaona ACT. Kafu, shida ya Kafu ni moja. Ule mgogoro wa 2016 wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad na Profesa Lipumba, mpaka leo Kafu hawajapona maumivu yale. Na mikoa ambayo Kafu walikuwa wana nguvu ndio maeneo ambayo ACT wana nguvu. Kafu walikuwa na nguvu Lindi, Mtwara, Tanga na maeneo ya Pwani. Lakini sasa hivi naona ndio ACT imechukua nafasi ya Kafu. Kwa hiyo Kafu wana kazi kubwa ya kufanya kujaribu kurudisha trust walioijenga kutoka 95 mpaka 2015. Kwa hiyo nadhani naiona ACT, naiona Chama cha Ukombozi wa Umma vikijaribu kufanya mambo ambayo yanaweza kaipa changamoto CCM. Lakini yote kwa yote mimi ningependa kusema kwamba serikali ifungue mazungumzo na viongozi wa Chadema ili Chadema washiriki uchaguzi ili tupate ushindani sawa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa diplomasia hakuna jambo ambalo halizungumziki. Watu wawili wenye kuhitilafiana wakikaa chini, mmoja wapo akikubali tu kuzungumza, tushapata majibu. Lazima wafungue mazungumzo wale mabwana washiriki uchaguzi ili tupate ushindani sawa na sawia.
Sasa hapo kwa samani sana, kwa sababu nasema kuhitilafiana ni maana kwamba ni mhimili mmoja ambao ndo unatengeneza hiyo miongozo. Kwa mfano Tume Huru ya Uchaguzi na vitu kama hivyo. Unamaanisha kwamba serikali ndio ikae na Chadema au maana kama sija kusikia vizuri au pengine simekuelewa vibaya kwamba CCM ndio wakae na Chadema.
Pale wadau katika wadau hata vyama vyote vinashiriki. Yaani katika wadau wa demokrasia nchi, CCM ni mdau.
Ndio.
Katika wadau wa demokrasia nchi, vyombo vya habari ni mdau. Katika wadau wa demokrasia nchi, Tume ya Taifa ni mdau. Katika wadau wa demokrasia nchi, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, Chama cha Mapinduzi, Bunge na watu wengine wakae, makatibu wakuu wote wa vyama, wahariri, watu wa vyombo vya habari, NGO za kimataifa wakae na Chadema waangalie jambo gani wanalotaka linawezekana lisilowezekana, ili kusudi waingie kwenye uchaguzi. Kuikosa Chadema kwenye uchaguzi kunaweza kuwa kuna matokeo ambayo tunaweza, taswira ya nchi inaweza ikaharibika. Ni muhimu wakae chini na Chadema waingie kwenye uchaguzi.
Lakini Lugete, kwa muda uliobaki na matakwa ambayo wame afford wenzetu wa Chadema, unafikiri muda unatosha kweli kwamba sawa njooni mezani tukae?
Unafikiri muda huo unatosha kweli kutengeneza mustakabali kweli kwenda kwenye uchaguzi? Kwa sababu vinavyotakiwa ni vya msingi kwenda uchaguzi. Kwa sababu maana hatuendi kwenye uchaguzi kwa sababu kuna 1 2 3.
Ndio.
Unafikiri hivi vyote vinatosha ndani ya kipindi hiki kifupi kilichobaki? Hata kama
Mambo wanayotaka Chadema katika hichi kipindi kilichobaki hayatoshi. Shida tu ya Chadema ni kwamba walishindwa kuvishawishi vyama vingine vya siasa vilivyokubali zile kanuni za uchaguzi. Walishindwa kuvishawishi. Kwa hiyo sasa kuahirisha uchaguzi kwa sababu ya matakwa ya chama kimoja na vyama vingine vyote viko tayari kushiriki uchaguzi, hiyo nayo ni hatari. Ni sawa sawa umeanza mchezo wa chess tu, mchezo wa kwanza usukume king. King akishambuliwa. Kwa hiyo nadhani kuna busara inaweza ikahitajika wakashiriki uchaguzi. Lakini mpaka sasa hivi tumeshuhudia kanuni zimebadilika kwenye tume ya uchaguzi. Imebadilishwa tume. Sasa hivi tume wametangaza nafasi za kazi, umeona hadi posho wameandika ni shilingi ngapi. Tumeona kuna mabadiliko yamefanyika na mengine yataendelea kufanyika kadri, kwa sababu utaposema mabadiliko ya katiba si swala la Chama cha Mapinduzi, ni swala lazima lipelekwe bungeni, wabunge wapitishe. Na sasa Chadema hawana imani na bunge lililoko. Wanaamini kwamba mchakato wote wa mabadiliko ya sheria yakienda bungeni matakwa yao hayawezi kutekelezwa, kwa sababu wanaamini asilimia zaidi ya 90 ya wabunge wapo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndo hofu yao. Lakini yote kwa yote wafungue meza ya mazungumzo, tuwaone wakishiriki uchaguzi. Muda bado upo.
Hili jambo nataka kujua technically. Hapa swali langu mawili technicalities unalionaje? Moja, bunge linavunjwa Agosti 13 nadhani ndio bunge linavunjwa. Wakati huo kuna mchakato sasa hivi hapo unaendelea pia, mfano wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na wabunge ambao tuseme ndio wabunge wengi waliopo. Kuna wengine wameshaanza kusikia tetesi wameliwa vichwa. Na on the same time bado ni mbunge. Yaani kiutaratibu ni mbunge mpaka Agosti 13 itakapokuwa limevunjwa ndio itakuwa sio mbunge baada ya pale. Kitaalamu hapa inakaje sasa? Kwa sababu inawezekana mtu kule kashaliwa kichwa, sio tena mbunge, yani kwa awamu ile inayokuja, na amekuja wakati wa kufunga bunge italeta courage ya mtu kuja, bwana mimi sipo, ndo atakuja kuagana na wenzake vizuri, jamani mimi ndo nishaliwa kichwa, tutakutana tena wakati ujao.
Mantiki.
Kama anakipenda chama chake na taifa lake, anapaswa kuja kama mtumishi wa umma. Kama mtumishi anapaswa kwenda pale kuhudhuria Agosti 13 bunge likifungwa. Lakini bunge kucheleweshwa kufungwa ni sababu za kimkakati za kuwahudumia wananchi, kusukuma ajenda. Miaka ya nyuma bunge lilikuwa linafungwa mapema ili kutoa muda mwingi watu kuenda kwenye majimbo, kwa sababu kulikuwa kuna kamati ya mipango ya taifa ilikuwa ikiendelea kusukuma ajenda mbalimbali. Ila sasa hivi wamesema bunge liendelee kwa sababu kuna unfinished business, kuna mambo bado hayajamalizika, kwa hiyo bunge linaendelea, kamati mbalimbali za fedha, siasa, diplomasia, uchumi, sijui nani, usalama zinaendelea kufanya kazi na wanaendelea kukutana na kufanya vikao kwa ajili ya kusukuma ajenda ya maendeleo ya nchi. Lakini kama mbunge analipenda taifa lake na anakipenda chama chake, anapaswa kuwepo siku ya kufunga bunge, na huo ndo utii kwa serikali na uzalendo kwa taifa lako, sio kwa sababu tu umekatwa ususe. Sasa kususa haisaidii, lazima ushuhudie bunge likifungwa, ile hotuba ya mwisho ya Mheshimiwa Rais, uwepo pale, mpeane mikono na wenzako, kwa sababu unaweza kurudi tena. Usiwi kama nani, huwezi ukasema kwamba mimi nitakuwa mbunge kama marehemu Chrysant Maji ya Tanga Mzindakaya, toka mwaka 65 ni mbunge mpaka 2010, mpaka watu wakamfuata Sumbawanga, mzee sasa ndugu yangu. Mwisho wa siku tena na wheelchair Dodoma, akasema basi nipumzike. Kwa hiyo huwezi kuwa kama Mzindakaya. Watu wengi wanatamani kuwa kama Mzindakaya, lakini haiwezekani. Huwezi kujua.
Mzindakaya ni Mzindakaya.
Huwezi kuwa kama Mzindakaya, unaweza ukaishia. Kwa hiyo watu wengi, wabunge wengi wanatamani kuwa kama Mzindakaya, lakini huwezi kujua watu wa Sumbawanga Mzindakaya na yeye yule ni kiongozi wa kimila.
Wakoje?
Mzindakaya alikuwa kiongozi wa kimila, baba yake alikuwa ni chifu wa kabila la Wafipa pale. Kwa hiyo sasa yule ni mtoto wa chifu, huwezi kujua anaongea nao nini wale watu. Sasa mtu mwingine anatamani kuwa kama Mzindakaya, lakini haiwezekani, siasa zinabadilika. Kwa hiyo lazima uwe mtii kwa serikali yako na kwa nchi yako, kwa sababu tu umeliwa kichwa kwamba hautaki kwenda kwenye kufunga bunge. Ni utovu wa nidhamu.
Lakini hapo hapo Peter pamoja na Sam, hebu tuliweke hili sawa kwa faida ya rafiki na mdau anayetazama. Kule Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alihutubia bunge, watu wakiwa wanajua kwamba ndio linakwenda kuvunjwa, lakini na yeye akaisogeza mbele mpaka tarehe 13. Hali kadhalika tulikuwa Dodoma juzi, Mheshimiwa Rais alikuwa pale bungeni, ilikuwa ni hotuba yake kama ya kuvunja au kuahirisha bunge. Wanakutana au kuna tangazo ambao, kwa sababu ninavyosikia ni kwamba kuna tangazo ambalo litatoka katika gazeti la serikali ndio litakalo kwenda kuvunja bunge, lakini sio kwamba wabunge watakutana tena Dodoma. Ili kisamu likoje? Pengine umelifuatilia pengine katika vyanzo vyako.
Bunge halijavunjwa bado. Sasa utaratibu wa kuvunjwa ndo sijajua watavunjaje.
Lakini bunge liko mpaka
Agosti 15.
Agosti 13. Ikitokea chochote hapa, yaani kuna mswada mfano umetokea ghafla, wabunge wanaweza kwenda kukutana Dodoma.
Ndio.
Kwa sababu bado halijafungwa. Kama litafungwa kwa kutumia gazeti au watakutana kuagana, hiyo ndio tutajua utaratibu baada ya hapo sasa.
basi
Okay.
Kwa sababu nasema bunge linakaa kwa afya miaka 5 kwa mujibu wa katiba. Sasa ndio maana nasema kwa mujibu wa katiba hiyo room ipo. Kwa hiyo miaka 5 haijatimia.
Haijatimia exactly.
Kwa hiyo ndio maana kuna hiyo room. Nyingine ilikuwa swala kwenye demokrasia, pia authoritative, autocratic lazima iwepo. Nitatoa mfano. Hapa kwenye wilaya huku kuna nafasi tunasema kidemokrasia, majina yanaweza kaenda, mtu akakatwa kwa maslahi mapana ya nchi, mtu akarudishwa. Na inawezekana mtu akakatwa hata msababu sababu. Ila wenyewe kule kamati walikubaliana, halmashauri kuu walikubaliana kuhusiana na kitu ambacho wanataka kuja kukifanya kuhusiana na huyo mtu. Kuna watu ambao kabisa waliambiwa yani wao wasijihangaishe. Tutatoa mfano kule Kisesa kule. Bwana Luhaga Mpina anaambia huyu mniachie, yani huyu mniachie kuanzia nafasi zangu 10 asihangaike. Bwana Luhaga akachukua fomu. Ndio hapo. Ukienda Kawe, watu kama Gwajima hawahitajiki. Lakini Gwajima kaenda akachukua fomu, sema tu kurudisha. Naona. Lakini kama ile uoga kachukua, kaenda kajadiliwa. Pale room ya demokrasia iko wapi? Kwa sababu inawezekana wilaya pale wanamtaka na mkoa wanamtaka. Ila maelekezo yashakuja kwamba huyu bwana hata mkimleta siku tutamla kichwa. Sasa mimi nadhani labda ingekuwa kama ni ile room ya demokrasia, wilaya mpitishe, mkoa mpitishe, na kisa nafasi yao wanamla kichwa. Ndio taratibu. Haya maelekezo kwenye demokrasia room yake ikoje? Au tafsiri yake inakuwaje?
Ni changamoto hizo, ndio changamoto za demokrasia, kwa sababu yule aliyeko juu yako ni lazima uheshimu. Wanasema in public service learn how to obey the order from the above. Sasa kuna kila dunia nzima demokrasia ina changamoto zake. Ukiangalia Marekani, Trump alikuwa anasema anataka kumrudisha kwao Elon Musk. Ni kinyume na demokrasia, ni kinyume na
demokrasia.
Juzi amempiga biti meya mteule wa jimbo la New York anaitwa Zohran Mahmoud Mamdani. Bwana meya ambaye ni asili ya Uganda, huyu bwana ameshinda umeya, babake ni Profesa Mahmoud Mamdani, alitufundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anataka kumrudisha. Kwa sababu bwana haiwezekani. Kwa kila demokrasia ina changamoto zake, kwa sababu kiongozi wa juu anaweza akatumia mamlaka yake kujaribu kulinda maslahi yake, kwa sababu wananchi kuna kitu wanaweza kuwa wanakitaka, kumbe hicho kitu ni hatari kwa dola. Yaani wananchi wanamtaka Sam Sasali, kumbe huyu bwana Sam Sasali ni kirusi kwa dola na kwa chama, lakini wananchi ndio chaguo lao, huwaambii kitu kuhusu huyo mtu. Kwa wakati mwingine maslahi ya umma yanaweza yakatishia uhai wa dola.
unakata mkono,
Je, kipi kinafaa? Wananchi wanamtaka Sam Sasali, lakini huyu Sam Sasali ni kirusi, tufanyeje?
Umeongea kitu kimoja kizuri sana.
Ni kama kansa vile. Ukitaka kutibia isiambukize huku unakata.
Ugete umeongea kitu kimoja kizuri sana. Kwa sababu gani? Kuna majuzi tulikuwa tunapiga story. Sijui kama Sam ulikuwepo. Kuna mshikaji mmoja akawa anaelezea kwamba kuna kata fulani katika nchi hii, diwani alokuwepo alikuwa ni mhalifu na ushahidi upo. Kwenye mchakato amekwenda na swaiba wake. Yeye kakatwa, yule diwani alikuwepo, alafu swaiba wake kapenya. Lakini yule swaiba wake pamoja na kupenya, lakini ana tuhuma za kwenda kuiba madirisha ya shule. Si kama umeelewa vizuri kwamba amewahi kukutwa na hiyo kesi tena, yani iko wazi kabisa kwamba amekutwa mchana kweupe anaiba madirisha ya shule ambayo ilikuwa yapachikwe kwenye jengo, na kaondoka nayo kwenda kuuza, lakini kapenya. Si umeelewa? Na kabaki huyu mmoja. Huyu vipi? Nguvu gani ambayo imetumika kumweka pale na kupenya?
Wananchi wako wapi? Nafasi ya wananchi iko wapi? Utasema, huyo mwizi aliwahi kuiba mpaka madirisha ya shule. Sio kama unaelewa vizuri. Ndio ninachokizungumza hapo kwamba inawezekana kuna mtu ambaye anakubalika kwenye ngazi za juu, lakini huku chini ana madudu kibao, lakini hayasemi kwa sababu wananchi wakasemee wapi. Sio kama unaelewa vizuri, ambao kimsingi ni hatari. Kwamba kama unamrejesha yule mtu kwenye nafasi ya udiwani, ataendelea na tabia yake ya wizi. Na tusitegemee maendeleo, kwa sababu ina maana kwamba kama aliiba madirisha, saliba madirisha apate pesa. Je, ikitokea pesa ya miradi na yeye ndo msimamizi pengine itakwenda katika maendeleo husika? Siko umenipata vizuri?
Nimekupata.
Ni hatari.
Kwa hiyo mfano Bwana Sam 95 kule mchakato wa urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wale Boys to Men generation hawakupata. Boys to Men generation walikuwa na nguvu sana. Bahati mbaya baba wa taifa ndio alibadilisha upepo. Boys to Men walikuwa wamejipanga. Lowassa, Mr.
JK.
JK na wenzake walikuwa wamejipanga vizuri, wameshawishi wajumbe. Nasikia raundi ya kwanza, kwa mujibu wa mzee wangu ananiambia kimeenda raundi ya kwanza, JK kapiga kura ambazo hazijawahi kutokea, kapiga kura nyingi sana. Watu Kawawa anamfuata mzee Mkapa hayumo. Mkapa kapigwa chini. Kwa hiyo akasema bwana, akamuita bwana, wewe bado. Wewe tulia.
bado
Ni kweli wajumbe wakalia wamekupitisha, lakini wewe bado. Kwa maslahi mapana ya dola na Chama cha Mapinduzi, mwache huyo hapa. Sasa hiyo ndo masuala ya kamati kuu. Sasa lazima wakati mwingine si kila wanachokihitaji umma ni sahihi. Wakati mwingine watu wanaangalia situation, interest, tunakokwenda, ushindani. Kwa kunakuwa kuna sababu nyingi zingine hata hatuwezi kuelezwa.
Ndio.
2005 mchakato wa CCM kumtafuta mgombea wa urais, Salim Ahmed Salim ndio alikuwa mgombea mwenye CV kubwa kuliko wagombea wote. Katibu wa EU, si Umoja wa Mataifa, balozi, CV yake imeshiba, ameitetea nchi toka na miaka 25, analinda taswira ya nchi kimataifa. Watu wamekwenda pale. Boys to men sasa washakuwa men sasa. Wale wa 95 wamerudi tena wamejipanga 2005.
Sio boys tena.
Sio boys
Washakuwa matured.
Wamejipanga tena. Ilitembea propaganda haijawahi kutokea. Mpaka baadhi ya watu wakawa wamebeba posta kwamba Salim akipewa nchi atavunja muungano. Wakamuita mpaka mhizbu. Wale wapemba watu wa hizbu kwamba wana alliance na watu wa Middle East. Wakamtengenezea kashfa ikawa kubwa mpaka Salim alilia anasema, jamani, kumbe kugombea urais ni hatari kiasi hichi. Kwa miaka mingi nimetumikia nchi, lakini leo nimedhalilishwa na vijana wadogo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo maamuzi wakati mwingine inabidi uyapokee kama kweli unakipenda chama chako. Yaani kama kweli unakipenda Chama cha Mapinduzi, inabidi upokee maamuzi ya kamati kuu kwa moyo mmoja. Na yule aliyepitishwa unatakiwa umuunge mkono mpaka siku anashinda. Na kama akishindwa mshindwe wote, na kama akishinda mshinde wote. Ili kuenda kulinda chama. Kwa sababu kuna watu wanapenda madaraka sio vyama. Hili ni tatizo kubwa sana. Kuna watu wako CCM kwa sababu ya mtu fulani. Kuna watu wako CCM kwa sababu wanataka kushika madaraka. Na kuna watu wako CCM toka wakiwa wadogo wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Watu kama kina William Lukuvi toka yuko mdogo, yule ni CCM kindakindaki toka kipindi cha baba yake. Yaani humwambii kitu, toka mdogo ana miaka 7 ni CCM mpaka leo. Kwa hayuko pale, ni mbunge zaidi ya miaka 30, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu yeye anaipenda CCM toka akiwa mdogo. Wale akina Nape na huyo wako kwenye CCM toka wako wadogo. Lakini kuna watu wameibukia ndani ya CCM kwa sababu wamesindikizwa ndani ya chama na watu fulani. Yaani kuna mtu yuko CCM kwa sababu ana godfather pale. Kwa hiyo yuko pale. Yule hapendi CCM. Yule mtu akikaa pembeni tu anaanza uasi ndani ya chama. Na CCM wana changamoto kubwa. Kuna watu ni waasi ndani ya chama. Inabidi wawabaini. Ni watu ambao waliingia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya PJ. Sasa PJ hatunaye. Hata mti kuna kipindi unaanguka, kuna kipindi unazeeka, kuna kipindi unaisha. Kwa hiyo kuna watu waliingia CCM kwa sababu ya PJ. Mimi kwa sababu nimeingia CCM kwa sababu ya PJ. PJ hayupo. Yale mambo ambayo ulikuwa unanufaika kwa sababu ya PJ na PJ hayupo, huyapati, unaanza uasi, unaanza wanaharakati, unakiuka misingi ya chama na itikadi na nini, unataka kama vile kuona kwamba hautendewi haki ndani ya chama. Kumbe ni kwa sababu uliingia kwa sababu ya PJ na PJ hatunaye. Kwa Chama cha Mapinduzi kisikumbatie watu waishi kwenye misingi ya chama, waangalie misingi ya utaifa na uzalendo na vyama vingine pia, kwa sababu sasa hivi tumeshuhudia watu wanahama vyama vibaya sana. Kuna movement ya watu kutoka Chadema kwenda Chauma, kuna movement ya watu kutoka Chadema kwenda ACT, kuna movement ya watu kutoka NCCR kuja Chadema. Yaani sasa hizi kila siku ni dirisha la usajili kama timu za mpira sasa hizi. Watu wanahama huku wanaenda huku.
Kutafuta maslahi na madaraka. Kwa kufanya hivyo, siasa zetu zitakuwa kila siku za manunguniko. Watu hawapendi vyama, wanapenda madaraka, na wale wanaopenda vyama ni wachache. Kwa sababu mtu anayekipenda chama hanunguniki, anakuwa stoic, hanunguniki wala halalamiki, anapokea maamuzi ya chama kwa moyo mkunjufu, tena bila shida yoyote.
Siasa lazima iwepo figisu. Yaani kibongobongo sisi tunaamini bila mitama, bila nini hamna siasa. Sio smooth kama ambavyo ulivyosema, mwamvuli wa propaganda. Alipigwa Salim Ahmed Salim mpaka alishangaa kwamba huyu naongelea hapa ni mimi kweli au sio mimi. Na kuna watu ambao kama umesema sasa hivi ni kizazi tu cha juzi hapa ambacho kinaweza kutumia vizuri tu social media, wakutandika Bwana Musa mpaka shindwa kuelewa kwamba huyu ni mimi au anaongelea mwingine.
Unazungumzia wewe mpaka hata hujawahi kujijua, hata si kweli.
Ehe, imetengeneza picha kwamba mwanasiasa lazima uwe na ngozi ngumu. Yaani ukiwa mwanasiasa umenunua tiketi ya kudhalilishwa, umenunua tiketi ya kutukanwa, umenunua tiketi ya mambo yako ya faragha kujulikana. Niliwahi kuona mgombea hii 2025, 2020 kuna mgombea alichukua fomu anaenda kugombea ubunge, kashapishana chama chake, wakaenda kuandika huyu jamaa bwana anachukua malaya alipi sijui nini. Sasa anakopa.
Anakopa
Haya mambo ni binafsi sana, unajua ya mtu,
personal issues.
personal issues. So swala kujiuliza hapa kwamba inakuwaje au inakuwa vipi kwamba ni kweli ukiwa mbunge au ukiwa mwanasiasa umepoteza utu wako, umepoteza heshima yako. Mzee Lowassa alitukana sana, Mzee Lowassa, lakini mwisho wa siku alisema tu alivumilia kwamba mambo yakawa yameenda, amemaliza muda wake.
Kwamba
Lakini hii room ya hizi damage kuziruhusu kiasi hiki tukoje?
Ni dunia nzima, sio hapa tu, ni dunia nzima. Bwana Trump kuna kashfa inamtafuna Jeffrey Edward Epstein, wanaita ni Epstein Files. Bwana Epstein alikuwa akifanya biashara ya ukahaba, alikuwa anamiliki ndege na makruzi, anachukua watoto wadogo chini ya miaka 14, 15, anakodi kisiwa, anaenda kucheza nao, kuwashikashika sehemu za siri. Kwamba baadhi ya wataalamu wa ndani wanadai kwamba Trump naye alikuwa ni mdau wa zile safari.
Kwenye issue hizo.
Kwa hiyo sasa 2019 Bwana Jeffrey Edward Epstein akakutwa amefariki. Baadhi ya wataalamu wa sanaa ya mauaji wanasema bwana aliuawa, afu ikaonekana amejiua. Kwa hiyo sasa ulivyotokea sitofahamu kati ya bwana Elon Musk na Trump. Trump, unajua wale jamaa wanapenda kutania kwenye Twitter. Trump akawa anamrushia mabango, wewe mkimbizi kutoka Afrika Kusini, nitakurudisha kwenu na kukufilisi. Elon Musk naye anajibu kwamba nitakwenda kufichua sakata la Jeffrey Edward Epstein files, kwamba umo. Sasa kile kinacho Epstein Edward Files, Trump anakosa raha, anakosa kwamba bwana kwenye ile safari na wewe umo, hadi picha tunazo na wewe umo kwenye zile safari za yule bwana. Kwa hiyo kuchafuana kupo hivi, mtu akishindwa kukukabili kwa hoja atatafuta mlango wa uani. Kwenye principle of logic ni kwamba tunaambiwa hairuhusiwi kumshambulia mtoa mada isipokuwa kuishambulia mada yenyewe. Nikishindwa kukushambulia kwa mada yako, kukujibu kwa hoja, nitatafuta udhaifu wako ni uanike ili wewe upate uoga, ili nikurudishe nyuma. Siasa za Afrika ni ngumu sana. Unapokuwa mwanasiasa, jua siri zako zote zitaanikwa. Kuna watu watafuata, watu wanaokuzunguka, watanunua siri zako kwa gharama yoyote ili kusudi wa kuwini. Na kuna baadhi ya watu wanaweza wakatumia siri zako sio kuzipeleka hadharani, kukublackmail ili kujaribu kuokota chochote, kuokota chochote ulichonacho, either fedha au madaraka.
Chochote
Bwana, unajua issue fulani ya mwaka fulani ulifanya hivi na hivi, nitaivujisha. Naomba muweke mtoto wangu ukuu wa wilaya, nisaidie mwanangu apate kazi, kwa sababu ninajua mambo haya haya.
usije.
Kwa hiyo kama mtu anataka kuingia kwenye siasa, ni lazima ajue kwamba mambo yake ya uani, ya sebureni, ya chumbani yatafika kwenye mitandao, yatafika kwenye umma, na mengine yataongezwa chumvi, kwa sababu yale ni mapambano ya madaraka, na kwenye mapambano ya madaraka kila silaha inatumika.
Kuna shughuli hapo. Anyway, naona muda wetu kidogo unakimbia. Una mtazamaje kijana wa Kitanzania katika vuguvugu ambalo linaendelea hivi sasa na mwamko pengine wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu naamini kabisa Vijana sasa hivi wako karibu sana na siasa, na ndio maana tumeona vijana wengi sana wamejitokeza katika vyama mbalimbali kuweza kutia nia na kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba dhamana ya kuweza kuongoza katika nafasi za udiwani na ubunge. Unafikiri mwamko huu huku katika mwaka huu tu peke yake, au pengine ndo tumeanza sasa kuchangamka sisi vijana kwamba sasa kumbe siasa tuna nafasi ya sisi kushiriki katika siasa tofauti na miaka ya nyuma? Zamani ukiwa kama una kipara mzee huwezi kwenda kugombea ubunge. Lakini sasa hivi tunaona vijana wengi wamejitokeza.
Mwamko ulianza 2015, sema ilipofika 2020 kama kulikuwa watu wali calm down, walirudi nyuma. Tulirudi nyuma kama hatua 18 nyuma. Lakini 2015 mwamko wa vijana ulikuwa mkubwa. Sababu Kikwete alivyokuwa anaondoka watu wengi walichukua fomu. Hata Chama cha Mapinduzi kwenye urais walifika watu 42 kuchukua fomu mwaka 2015. Na vyama vingi, Chadema walichukua fomu watu wengi sana. ACT na ACT na wenyewe ndio walikuwa wanaanza, Kafu na vyama vingi walichukua fomu. Lakini sasa kwa sasa hivi vijana wamechukua mwamko. Mimi na ushauri, kuna mambo nitaka kusema kuhusu vijana. Moja, vijana wa Kitanzania tunalo jukumu la kulinda amani ya taifa letu, tunalo jukumu la kulinda umoja na mshikamano wa kitaifa. Kama taifa tunaweza tukatofautiana mimi na Sam kisiasa, kiuchumi na kidini, lakini kama taifa hatupaswi kugawanyika. Kijana, umejiandikisha, umemaliza kupiga kura, ondoka eneo la tukio. Kijana, usikubali kushiriki kwenye vurugu au uasi. Kijana, lipende taifa lako hata kama kuna mambo haukubaliani nayo, lisikufanye uanze kufikiria kuwa muasi ndani ya taifa lako. Kwa sababu Bwana Sam, umoja na mshikamano wa kitaifa ndio nuru ya matumaini inayoangaza mustakabali wa taifa letu huko tunakoelekea. Na mustakabali wa taifa la Tanzania uko mikononi mwa vijana. 65% ya Watanzania ni vijana. Kwa vijana wanatakiwa kuwa na mawazo chanya na endelevu kwa ajili ya taifa. Na serikali ijayo ya mwaka 2025 30 kwenda mbele ni lazima iweke vipaumbele vya vijana kwa asilimia kubwa, kwa sababu vijana wako wengi. Wasipopata fursa za kujiajiri, kuajiriwa au fursa mbalimbali za uzalishaji, vijana wataingia mtaani kujaribu kudai haki zao kwa nguvu. Serikali ni lazima ifikirie kwa kina kama kobe na ione mbali kama tai mustakabali wa vijana. Wasipowekwa ubize, wasipowekewa mifumo ya uzalishaji, wakopeshwe, wafanye kazi, wawe bize na wazalishe kwa ajili ya uchumi wa taifa hili, tutakuja kulia na kusaga meno, kwa sababu vijana hawatabiriki. Tunapaswa kuangalia kinachoendelea Kenya. Wale vijana, kwa mujibu wa shirika la ujasusi la Kenya la NSIS, wanasema walikuwa wakilipwa waandamanaji kati ya $5 mpaka $10 kuingia barabarani ili kujaribu kuiangusha serikali ya William Ruto. Yaani vijana wanatumika kujaribu kuiangusha serikali kwa sababu hawana kazi. Wanasema an empty head is the Satan workshop. Kwa kama vijana wetu hawatakuwa na kazi, shughuli za kuzalisha, aidha za kujiajiri au kuajiriwa, wanaweza wakawa na mawazo ya uasi na taifa hili linaweza likawa ngumu kutawalika miaka ijayo. Ni lazima tuongeze, tutafute wawekezaji, wajenge viwanja, viwanda, benki zitoe mikopo kwa wazalishaji wadogo wadogo na wakubwa wakubwa, serikali ivutie masuala ya viwanda, kilimo, uchumi wa bahari na vitu vingine, ili vijana wawe bize. Wakishakuwa bize tu tayari. Taifa endelevu ni taifa ambalo limewekeza kwenye vijana wake kiuchumi na uzalishaji. Hilo ndio taifa endelevu. Tusiwekeze kwa watu ambao ni watiifu, kwa sababu vijana si watiifu. Mtu mwenye njaa hawezi kuwa mtiifu. Mimi na wasiwasi sana na nidhamu ya mtu mwenye njaa. Iko rehani, nidhamu ya mtu mwenye njaa iko rehani. Lakini Bwana Sam, kama wewe huwezi kuwaza uasi, watoto zako wanasoma, unawaza familia, ukitoka unawaza, lakini kama hujaoa na una miaka 16 20, ukiambiwa tunaenda kukiamsha unakubali. Kwa hiyo ni lazima serikali iangalie. Mimi na wasiwasi wangu mkubwa upo kwa vijana, kwa sababu kila mwaka zaidi ya watu 100,000 wanamaliza chuo, kuanzia diploma, sijui certificate, nchi nzima. Hawa watu 100,000 wanaenda wapi? Capacity ya private sectors kuajiri ni chini ya 15%. Mdau namba moja wa ajira ni serikali. Yaani huyu Bakhresa sijui nani, wale hawana uwezo wa kumaliza tatizo la ajira hapa nchini. Ni serikali inaweza kumaliza tatizo la ajira kwa 50%. Serikali itengeneze makampuni ya kuzalisha mashamba darasa, ufugaji, ili kusudi tutatue tatizo la ajira. Tusipolitatua, balaa lake linalokuja mbele ni hatari. Wazungu wanasema winter is coming, let's prepare wood and food.
Sam, una ziada?
Hapana, muda.
Tumemaliza. Tumemaliza. Bwana, tukushukuru sana.
Asante sana.
Na tulisema tu tuangalie tu nini ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa sababu Tukikaa kimya sana na wadau, jamani vipi kinini kinaendelea huko? Unajua ndio sasa wajumbe sasa hivi ndio wako hot. Wao ukiwauliza wenyewe ndio wanaweza kuwa wanajua bana, lakini sisi wetu ambao tuko huku backbench hapo kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tukasema tuchagize chagize kidogo kwa sababu siku zinaelekea elekea. Mchakato wenyewe nafikiri wa udiwani, juzi kwa nazungumza hapa na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Binamu Bananga, akasema wao kwa mkoa wa Dar es Salaam udiwani washamaliza. Wamebakiza tu kusukuma hayo majina katika ngazi za wilaya, wakajijua watu wenyewe walopenya kule. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hakikwepeki kuzungumza siasa. Kwa hiyo tukushukuru sana Musa, na panapo majaliwa tukipata nafasi tena hapa tukiingia kwenye mchakato wa ubunge, aidha katikati au wakati majina yametoka, basi tutapata nafasi pia kualika tuweze kuzungumza mawili matatu. Shukrani sana.
Asante sana.
Tulikuwa tunazungumza na ndugu yetu Musa Lugete ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, kuelezea tu mustakabali ulivyo, hali halisi inavyokwenda kisiasa nchini, namna ambavyo mchakato unakwenda katika vyama mbalimbali ambavyo vimeonyesha nia ya kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Maswali ni mengi na maoni ni mengi, lakini nafasi na yenyewe kidogo inakuwa ni finyu. Ndio maana tukasema kwamba tukipata nafasi tena panapo majaliwa tutamtafuta tena Musa Lugete tuweze kuzungumza naye kuhusiana na siasa kuelekea uchaguzi mwezi Oktoba mwaka huu. Mimi naitwa Paul James, asante sana. Tunaweka nukta, tukirejea ni benchi.